Riggy G, sio lazima press conference yote ikuwe mchana. Kuna zingine ni urgent, urgent. Hata unaweza fanya usiku. Imagine hiyo kitu ya Ndindi Nyoro vile inasumbua watu na watu hawajalala.
Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwilbaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo.
Nilikuuliza kuhusiana na uhusiano wako na Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro is a very fine gentleman.
Oh, okay, ni sawa.
Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Mimi nataka ni sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakuambia huyo kijana mheshimiwa huyo kijana Ndindi Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao nawalea na ni kazi yangu kulea hawa viongozi. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii.
A few moments later.
I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana.
Nasikia hii chama ya Ndindi Nyoro ati MPs wote wenye watachaguliwa nayo juu hawezi kosa kamoja ama nusu, wote kukiwa na any business in parliament watakuwa absent. Kukiwa na ile bili inapitishwa watakuanga, watakuwa na hepa. Kukiwa na any important issue, kazi yao ni kujificha, alafu wanaanza kuexplain like father like son. We are not boarding. Hiyo ni chama yako peke yako na ni one term.
Ile bili ilipitishwa juzi ya kina Ndindi Nyoro, kama wameenda kujificha hawakukuja huko. Ilikuwa bill gani ile? Bill gani ile? Hawakuenda huko parliament kuipigia no. Mnikumbushe huyu Ndindi Nyoro, mimi naona ni kigeugeu. Mumwambie mimi mambo yake, kila mtu asimame mahali imempata. Everybody stand where you are. Hello. Nyinyi mnaamini wanasiasa, trust them at your own risk.
Msije mkasema ati oh, tunapiga Ndindi Nyoro. Sisi hatumpigi, lakini tunataka atuambie hii chama. Wakati tumepiga research pale, tunaona hii chama it is owned by one Moses Kuria. How come? Na tunajua Moses Kuria ni nani kwa Ruto. How come anachukua hiyo chama? Could it be true they are co-owning that party? And also Ndindi Nyoro tunataka atuambie ya kwamba hii People's Party PPK, hii chama anataka kuitumia kwa njia gani? Could it be true ametumwa kule na Bwana Kasongo akuje kudivide Mount Kenya West? Kwa sababu tunajua ile side ingine kuna huyu jamaa anaitangwa Kiunjuri na Kindiki kule. Wao Kindiki tunajua ile kadi imewekwa, nilisikia Ruku pale akisema anatomy, kumaanisha kuna chama huko wanaunda ya kuja kutumika na watu wa Mount Kenya East. Tunataka mtuambie, is it a deliberate scheme yenye mmetumwa mkuje muharibu kura za Mount Kenya? Because sisi si mafala, sisi si mafala, because Mount Kenya iko na vyama mingi sana. Mbona usiidentify moja hapo na ukae na hiyo? Yes, mission yetu ni moja, one term, kutuma Kasongo nyumbani, lakini why have another party na tuko na zingine? Does it mean that you cannot work with those people around? Anyway, macho yetu imefunguka, imefunguka wide open, tunakuangalia hivi.
Tangaza kwa Ndindi Nyoro kwamba amehama UDA, amejiunga na People's Party, hiyo si kitu ambacho ni breaking news hata kidogo. Haiwezi kuwa hata news, kwa sababu huyu ni mtu tangu aondolewe kuwa chairman wa budget alihama Na kila mtu anajuanga kwamba hayuko kwa UDA. Ni wakati alikuwa amebuy tu. Huyu ni mtu ambaye alishirikiana na kina Gachagua na the rest, na wakaamua kwamba wataikataa serikali kwa sababu ya hawapati kile walikuwa wanatarajia kuwa watakuwa wanakipata. Kama zile committee walikuwa wanasimamia waliondolewa. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango walikuwa wamepanga tu out of hasira kwamba hawatamuunga mkono Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo hii si news, ni kitu ambacho ilikuwa inajulikana hata kama alikuwa hajasema. Na ninauliza, kwa nini aende kutafuta chama ya Nyachae, chama ya kitambo ambayo haina nguvu yoyote, badala angejiunga na DCP kama kweli anasikia vibaya venye anataka kuambia watu kwamba anasikia vibaya kwa sababu hajui kwa nini Gachagua alifukuzwa kwa ofisi. Anataja watu wengi hapo, anataja kina huyu mama wa Kilifi, sijui Jumwa, sijui nani, anataja kina Mohamed Ali, watu ambao tunajua vizuri kabisa hakuna mtu aliwafukuza. Ukitafuta tofauti za Mohamed Ali na president zimetokezea wapi, moja kwa moja unajua tu alikosa nafasi katika kamati za bunge zenye kukula pesa. Aisha Jumwa the other day alikuwa minister, akaharibu, akatolewa. Hakuna vile president angetaka Jumwa aendelee kuwa shadow CS, mtu ambaye hakuna kitu anafanya, ni maonyesho maonyesho tu ya kunengua viuno. Mkenya angependa watu wapewe kazi wa incompetent. Mtu kama Mithika Linturi unataja hapa, unasema, anataja, anasema kuwa ati alikosa kiti ya gavana kwa sababu ya kumpigia Ruto kampeni. Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna mtu ambaye atakosa kupata kiti eti kwa sababu anapigia mtu mwingine kampeni. Hiyo ni urongo na hiyo ni kufanya watu wajinga. Utuambie kwamba Mithika alipiga kampeni akampigia Ruto akapata kura 300,000, yeye akapata 200,000. Kivipi? Kura yoyote ambayo pengine Mithika alipata ilienda kwa debe ya president. Kwa hivyo si kumaanisha kuwa, na pengine hata si wote ambao Mithika alikuwa amewatafuta walipigia rais kura. Kuna wale walimpea kura ya gavana, lakini president wakapeana kwingine. Kwa hivyo hakuna vile mtu yoyote yule ati alisimama akapigia mtu kampeni huku na yeye akiitisha kiti akakosa kiti kwa sababu ya president. Hakuna kitu kama hiyo. Let not brainwash Kenyans. Ile kitu ambayo huyu Ndindi Nyoro amejua, I can say he has only mastered the art of being eloquent, the art of deceiving Kenyans, akitafuta kitu inaitwa sympathy, akijifanya kuwa mtu mzuri, kunyenyekea na kujifanya kuwa hata yeye anawatambua watu ama anawapenda watu. Urongo. Hii ni siasa na tumeshajua, tumeelewa wanasiasa wenye unafiki ambao wanauficha ndani. So anaona Ruto ni kama alichaguliwa kwa sababu ya kuongea vizuri, kwa hivyo yeye hataki kutukanana kama vile kina Gachagua wanafanya. Yeye anataka kuzungumza kwa lugha ya unyenyekevu ili kusudi kuwaingia watu kwa akili, lakini Kenyans are not fools. Wakenya si wajinga. Kwanza yeye mwenyewe kutolewa katika budget committee kama chair, hajatuambia ni kwa nini alitolewa pale na hajawahi kusema shida ilitoka wapi. Hawa watu wote anataja, Mithika Linturi alikuwa minister. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Mithika akiwa CS alitengenezea watu mbolea ya michanga. Alafu ushinde ukimtaja hapa ukisema Kenyans will not, Kenya wameerevuka na hawatapigia mtu kura kwa sababu ya kumuonea huruma, kwa sababu Wakenya wameshagundua kuwa hawa wanasiasa ni wa kuwakulia, wanawakulianga kwa mfuko kama njugu karanga. Hii hakuna ukweli uliomo ati kuwa mtu alipiga kampeni akajisahau, eti mtu alifukuzwa, mtu ambaye tunajua tayari ye mwenyewe alikosea, alifanya makosa.
Jumwa alikuwa hafanyi kazi yoyote, nani ajui? Mithika Linturi ni cartel wa kutengeneza fertilizer za michanga. Angepeleka wapi? Angefikisha wapi Wakenya? Ni Wakenya wajinga gani ambao wanataka watu wawekwe kwa kazi za ministers ambao ni incompetent, hawezi kufanya kazi ya kueleweka? Mkenya, usidanganywe na huyu mtu anajifanya mnyenyekevu hapa, anajifanya mkombozi hapa, anaitwa Ndindi Nyoro. Lakini uzuri mimi ninafurahi kwa sababu sasa ile wave ya Sifuna ya Linda Mwananchi sasa, angalia vile ina shift, angalia vile ina shift as from tomorrow ita shift, itaenda kwa Ndindi Nyoro. Sasa itakuwa ni Ndindi Nyoro for president, Ndindi Nyoro for president. Watu watakuwa confused, imebaki less than a year twende election, watu wakiwa tu confused. Walianza kwa Matiang'i, wakakuja kwa Kebaso Morara, wakaja sijui kwa nani, wamekuja kwa Babu Owino, wamekuja kwa Sifuna, sasa wanaenda kwa Nyoro. Ngoja uone mambo vile inaenda. Amekuja na kichama kilitupwa na huko, na kama yeye ni mzalendo ama ni mtu ambaye anasema kuwa anaonea wengine huruma, kwa nini hajajiunga na vyama vyao? Anasema amekuwa na Munya, amekuwa sijui na Kivuti, amekuwa sijui na Gachagua, amekuwa sijui na Kalonzo. Kwa nini hakujiunga na vyama vyao aweke nguvu waweze kushinda? Nimewaambia tena na tena, hawa watu hata wao wenyewe wanaogopana. Mnaona kama mimi sielewi kile ninasema. These people, they are not after how watasaidia Kenya, bali ni kutafuta tu vyama ili kusudi watulete pamoja, kila mtu abargain shares zake akiwa na chama chake, ambacho hakuna mwananchi mwenye akili yake atakubali mambo kama hayo ya kugawa ofisi na kugawa pesa za wananchi. Mwananchi atataka watu ambao wako sober na wanataka kupeleka nchi kama nchi kwa maslahi ya mwananchi. Two term. Yes, mwananchi.
Ndindi Nyoro. Yani, you guys, yani nisipoongea kuhusu kitu fulani, you people pressure me. Talk about Ndindi Nyoro. What do you think about the party? Niki, what? But I'm very happy that you people, 98% of my followers and those who get my content and those who get what I talk about, believe in me. And most of you depend on me to get clarifications about both the national issues, economically, politically, sana sana siasa. And you trust my information. Now, I never wanted to speak about, from I knew all this kutoka kitambo. Sasa nimeona most of opposition, those that we are fighting Kasongo together, wanasema Ndindi Nyoro is a mole. Ni mole, what, sijui nini, chama ni moja, sijui whatever, and nini nini. And on the other side, nimeona government bloggers and those leaders affiliated to UDA and William Ruto, especially from the Mlima, congratulating Ndindi Nyoro, and bloggers and other people accepting that indeed Ndindi Nyoro is a project of William Ruto. Now, the government comes up with a project, and then even before the project starts working, wana blow the cover. Okay. Don't let emotions whip you. Don't let emotions whip you. Ni saa 8. Na ni saa 8 ya usiku na dakika 20. Tutaongea mchana. Unajua mimi nikikuja na dossier, mi hukuja na dossier. Tutaongea mchana. Na ni one term. Mkumbuke, we have one common enemy. And the enemy is William Ruto.
Hiyo kitu unafaa kutueleza hiyo time tu. Akimaliza kuongea hata wewe unachukua unaongea jinsi namna vile hiyo party imeundwa ama ilikuweko. Hiyo kitu imetuchanganya. Riggy G, sio lazima kila kitu ungojee na mchana, zingine ni urgent. Imagine sasa watu wangapi wamekosa usingizi, kwanza watu wa mlima. Riggy G, hiyo kitu isipite leo, kwa sababu ikipita leo, hata wataanza kukushuku pia wewe. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey,